Okay. Mbosso anakuambia mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu ni Malaika. By the way, ni miongoni mwa ngoma kali sana ambapo humu ndani S2kizzy amesimama kama DJ Kari. By the way, akaamua kuandaa biti, akaamua kumwambia kwamba Mbosso unafaa kabisa kuwepo humo. Lakini pia akafikiria akasema kwamba the African Princess is the one and only Nandy, humu ndani unakaa. S2kizzy akakutanisha vichwa viwili. Lakini kitu ambacho nilichokipenda the way Mbosso, jamani, Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao kifupi wanajua kutumia lugha ya Kiswahili. Niamini mimi, Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao wanajua kutumia Kiswahili, ni miongoni mwa wasanii ambao ukisikiliza tu the way mistari yake anavyotunga, jinsi anavyotumia maneno ya oh my god, unaweza kusema kwamba hii ndo kamusi yenyewe. So ni miongoni mwa kitu nilichokipenda, ubunifu mkubwa wa S2kizzy kuamua kusimama kama yeye ni mwandaji alafu asiimbe chochote, lakini pale yupo ile ngoma utamkuta S2kizzy ndo mwenye ngoma yake, lakini pia utamkuta Mbosso Khan Mushedede Kilungi, lakini pia utamkuta the African Princess, si ndio? Hapa tunamzungumzia Nandy the Boss Lady. So Mbosso nimependa Mbosso the way anavyotunga, Mbosso anajua kucheza na kalamu humu ndani, nahisi kabisa kwamba S2kizzy hela yake haijaenda bure kabisa, amejua kutarget mtu sahihi, kwa sababu humu ndani hawa watu wawili wamejua kuitendea haki. Unapomsikiliza The African Princess Nandy humu ndani ni madini ya kutupwa mno, si ndio? Unapomsikiliza Kilungi mwenyewe Mbosso Mushedede humu ndani ametia balaa zito, ni msiba, si ndio? E bwana, ni miongoni mwa ngoma kali kabisa Umaraika. Sasa hivi kuna kampeni vya mwezi huu hapa wa 8, sio? Ehe, ya wasanii kwamba umeukamia sana mwezi wa 8, na sijajua huu mwezi wa 8 una siri gani kwa wasanii by the way, kwa sababu almost list ya wasanii wakubwa wote wametoa ngoma kasoro Simba la Masimba Dangote ndo hajaweza kutoa tracking yoyote, ila naye tunafahamu alishavujisha vionjo vya ngoma kama moja ambao amemshirikisha mwanetu Trey Songz, lakini nyingine ya pili Alhamdulillah akiwa ameshirikishwa na Mheshimiwa Baba Levo. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata taarifa zote za kiburudani kutoka hapa Fim Online. Mimi naitwa Dimswat Team Safi. Until next time, bye bye.